Nataka kuhoji kama wewe ungejibu nini na unafanya nini ili ufanane na jibu unalojibu. Ningetamani kama uta comment, jibu, andika jibu lako na andika unafanya nini ili kufunua hicho ambacho unakiona ni sahihi. Swali langu ni kati ya wokovu wa sasa na wa zamani upi ni sahihi? Kati ya watu wanaosema wameokoka sasa na wale waliokuwa wameokoka siku za nyuma, si zamani tu za Biblia, lakini hata chini ya miaka ya 90, baadhi ya maeneo mpaka kufika 2000 kulikuwa bado kuna kila ambacho mimi nahisi ulikuwa ndio wokovu, nahisi ulikuwa kulingana na Biblia na vitabu nitakavyosoma. Watoto wengi bado, kwa sababu sasa dunia inazidi kuharibika, wengi wanaona hata baada ya 2000 mpaka 2004 na kulikuwa na wokovu, sijui wapi kwenye mazingira gani, lakini nahisi bado walikuwa wanaona makapi ya wokovu ama harufu ya wokovu. Pengine nitasoma vitabu hapa, utaweza kufananisha kati ya hiki ambacho kinaitwa wokovu na hiki kilichoandikwa kwenye Biblia. Je, cha sasa kinafanana na wokovu kabisa ulivyokuwa ukitafsirika? Swali langu ni kati ya wokovu uliopo sasa au watu wanaosema wameokoka sasa au waliookoka zamani za Biblia au zamani huko nyuma, wepi walikuwa sahihi? Au je, wokovu uliopo sasa, watu wanaosema wameokoka sasa ni sawa tu na ule wa zamani? Kwa bahati mbaya nikwambie maneno mawili ambayo yanaweza yakaa ya kukuudhi kidogo, lakini nikwambie kwa sehemu kubwa mlioanza kusikia kinachoitwa wokovu miaka hivi karibuni, acha nisitaje, hata taarifa hata habari ya wokovu ni nini, ukoje, unafananaje, hamjai kukutana nayo. Nini? Kwa nini? Kwa sababu kwanza, sehemu kubwa ya wanaowahubiri hata kuokoka hawajawahi. Sehemu kubwa ya wanaoitwa wachungaji, wainjilisti, manabii, mitume, hata kuokoka kwenyewe, yani kuokoka hawajawahi. Na wenyewe wamezaliwa katika mbegu zilizoharibika. Kwa hiyo wanachosambaza kwa sehemu kubwa si wokovu. Nianze moja. Niliwahi kuletea klipu hapo nyuma ambayo kwa sehemu kubwa nahisi iliponya na kuokoa wengi. Nisema kuokoka ama wokovu sio Bwana asifiwe, bali ni kupona na kubadilika. Leo nachambua kwa undani kidogo, alafu baadaye utajibu. Utafanya nini wewe kufanya wokovu uwepo? Sababu Mungu ameiacha dunia kwa kuwa anajua kuna mtu anaweza akafanya wokovu ukawepo, ukawa dhahiri duniani, la sivyo Mungu angaliivuna dunia. Ameiacha kwa sababu anaamini wewe aliyekuacha hai hutaishia kulalamika tu. Kitu ambacho huwa nakataaga mimi ni kule kulalamika tu, kulalamika. Wachungaji wameharibika, watu sasa wameharibika, ukiwemo wewe. Wewe unafanya nini mambo yasiharibike? Sababu wewe uliletwa. Ukisoma Biblia inasema wewe ni lungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitaokoa mataifa, nitaponda ponda wafalme wa maliwali watakaokuwa kinyume na neno. Wewe unafanya nini? Na maandiko yanasema ufalme wa Mungu unatangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Lazima wewe uonyeshe, sio kulalamika tu. Wachungaji sasa hivi wezi, wewe kama sio mwizi wewe sasa onyesha mfano wa kutokuwa mwizi. Ulokole wa sasa hivi umeharibika. Wewe unafanya nini? Wewe mwenyewe unapenda dunia, hata wenzio wanapenda dunia. Wewe mwenyewe unataka ukamilishe kwanza malengo, uolewe kwanza, uoe kwanza, ujenge kwanza, upate cheo kwanza. Uko tayari kupata cheo kwa namna yoyote ya kuumiza mtu, ya kuonea mtu, ya kujipendekeza mahali ili wewe upate, mwingine aumie. Lafu za kila namna, unashiriki kila dili, ila wokovu umeharibika. Wachungaji sasa wameharibika, wameharibika ili utokee wewe. Mimi nakumbuka mimi nilikuwa nakataa sana kuwa mchungaji. Nilikuwa nakataa sana sana sana.
Kwamba nitasaidia tu wachungaji. Huyu Mungu kwa sehemu kubwa ilibidi anikamate tu, anikamate katika mazingira ya hapa na pale. Baadaye nikajikuta yote niliyokuwa nalalamikia kwamba wachungaji fanyeni hivi, fanyeni hivi, nikakuta kumbe yanatisha, wanayaacha kwa sababu yana hatari na hasara ya uhai wao na maisha yao. Wao sio nalalamikia tu wameharibika, wameharibika, wameharibika. Wewe unafanya nini? Na wokovu ukiharibika, kila kitu kitaharibika katika jamii. Wewe unafanya nini? Bila shaka mimi nyie wote ni shahidi. Mimi mnajua, mimi napambana kufunua wokovu. Na ukija kanisani hapa Kikosi Kazi cha Injili Mbeya, ukija kwa sehemu kubwa utakutana na picha ambayo ukisoma kwenye Biblia unasema bila shaka kwenye Biblia Matendo ya Mitume walikuwa hivi, waliokoka zamani walikuwa hivi. Kama ni mtu ni mzee wa zamani, ni mtu wa zamani sana, unasema yes, miaka fulani ya 60, 70, 80, 90 watu walipokuwa sema wameokoka, ingawa tangia 90 kuja huku juu tayari wokovu na habari yake, walipoanza watu kung'ang'ana kuwa maaskofu kwa sababu ya misaada ya kutoka Ulaya, baadaye watu wakaanza kupigania kuwa mwinjilisti kwa sababu Mkulola alikuwa famous na alikuwa anatumia jina mwinjilisti huku, yani kuanzia hiyo 90 kuja hapa mbele ndipo muyumbo wa kila, yani watu sasa walianza kufuata upepo. Wazungu wanaposema tutawaletea baiskeli na mitumba ya misaada, ukiwa na makanisa au na watu wangapi, basi hapo kila mmoja anavaa suti na tai huko mitaani. Mimi ni mchungaji, nimeitwa, Mungu amenikataza kufanya kazi, sasa nimeitwa jamani. Anajenga kaeneo, anatafuta watu ili ikiwezekana arushiwe shilingi 3,000, 5,000 mitumba tu baiskeli. Baada ya hapo ikaonekana mpaka huwa askofu, kila mtu akaanza kupambana aanze kanisa au askofu. Kulola kavuma mwinjilisti, sehemu kubwa ikawa unaisikia mwinjilisti, ikatoka akaja kina TB Joshua, nabii, sasa nabii, wakatokea kina Mwingira, mtume na nabii, mtume na nabii. Huku mbele sasa linafuatwa jina na kitu kinachoweza kukupatia ulaji, na kila anayezaliwa na hizo mbegu na yeye anatoka na akili hiyo hiyo, hajuagi wokovu faida zake. Unaweza ukapata hasara ya vitu gani na gani, na unakuja kupata faida ya kipi na kipi. Watu wanaitwa najiita ameokoka, lafu zote yumo na hasara zote zinazowapata waovu yumo, na maumivu mabaya, madhira magumu inayopiga waovu yumo, na badala ashughulikie tatizo kwamba hajashika wokovu wenyewe, hajashika wokovu sawa sawa, anazunguka kurudishiwa nyota, kuvunjiwa laana, kuondolewa mikosi. Hujashika wokovu. Yani zunguka kwa tunakozunguka, utapigika na utaondoka duniani vibaya. Wokovu peke yake, peke yake, peke yake. Kwa wahubiri tunakwenda kujua jinsi ya kuulinda, kutunza wokovu na kuenenda na wokovu. Wokovu ndio ulio na package ya uzima unaohitaji wewe, baraka zote za mafanikio ya aina yoyote kuliko hata uyaombayo na uyawazayo, kwa mujibu wa Efeso 3:20 anasema shukuriwe Mungu wa baba zetu atendaye mambo makubwa kuliko tuyaombayo na tuyawazayo. Wokovu peke yake, wokovu peke yake, wokovu una package ya baraka nyingi kuliko unazotaka wewe, uponyaji na uzima. Lakini kwa kuwa umeshika dudu, ukolirendo Wanyakyusa anasema umeshika dudu, hujui. Ndio maana unahangaika, wakakuombea huku, wakakutabirie huku, wakakupake mafuta huku, ukakanyage mafuta huku, ukanawe kwenye mafuta, ukitambaa huku, aje mhubiri aseme baraka zako zinakuja, Mungu amenionyesha mnakwenda vyote hivyo ni uhuni. Yani wokovu ule uliopokea, ule kupokea Yesu, Biblia inasema yeye ni yote katika yote. Swala tu ufundishwe ushikeje, uenendeje, na utoe ushirikiano wa kuenenda vile. Naongea mimi ni mchungaji, mimi sio mmoja watu nayeombea watu baraka au uzima au kuambia watoe wabarikiwe wapate nyingi. Mimi naambia shika sana wokovu ulio nacho, shika sana, tembea nao kwa nidhamu na kwa umakini. Katika kuishi hivyo, mimi kanisa ni miongoni mwa kanisa ambalo watoto wangu wamenunua viwanja vingi kulinganisha na idadi na walivyokuja wavuta bangi, mateja, wanaojiuza, walevi, waliochoka, wanaoumwa. Kwa sehemu kubwa mimi ndo mtu ambaye niokota watu wa chini Na kuwawezesha kununua viwanja, kununua magari, kununua pikipiki, kujitegemea, kujiweza na kusaidia wengine bila kuwatabiria, bila kuwaondolea laana, bila kuwarudishia nyota. Wokovu ule walioushika umefanya kila kitu zaidi ya wanakorudisha nyota. Nisome Matendo ya Mitume sura ya 28. Maana kwanza tujiulize wokovu ni nini? Jibu ni wokovu ni kupona kutoka katika hatari iliyokuwa inakukabili, aidha ya ugonjwa au ya ajali. Kupona. Wokovu ni msamiati kupona. 28 Matendo. Tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Tulipokwisha kuokoka, unaona, nimeokoka. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Ukiamini kabisa ukabatizwa, ukaamua kuwa radhi na masharti. Kubatizwa ni kuonyesha niko radhi kuaibika, kuchekwa, kudharaulika kwa ajili ya heshima nitakayokuwa nayo baada ya siku mbili tatu. Aaminie na kubatizwa sio ataenda mbinguni, ataokoka, atapona. Kuokoka ni msamiati wa kupona. Kupona nini? Kupona magonjwa. Naona kwa sehemu kubwa akina Petro waliandamana na Yesu, walifuatana na Yesu. Kwa sehemu kubwa haukuona wakiugua ugua, kila Yesu anapokutana nao ni kuwapiga mapepo chini. Wanazunguka, wanatoka huku, Yesu ameondoka au yupo, anakwenda kuombewa kwa yule, kuombewa kwa yule. Biblia inasema aaminie, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Nyie mumeokoka, mumeamini nini? Mbona mnaoitwa mmeamini, mmeokoka, mbona ndo mnaozunguka kwenda kulogwa, kwenda kuharibiwa? Kwa sababu sehemu kubwa mnaozunguka kuombewa ombewa ndo mnaoumwa umwa sana. Haijalishi kule mnaanguka sana mapepo, haijalishi kule mnashuhudia mmepona, kwa sababu kule hamuponi. Kupona kuko kwenye kuombewa. Hata ungeombewa upone, ile ni ishara ya kwamba Mungu anaweza ukimtafuta na kutembea katika njia zake. Lakini sasa kwa sababu wokovu hamjui, na kwa sehemu kubwa katika wokovu mnaonaga ni hasara tu na hatari. Kwa mwisho wa siku mmeamua kujichanganya na ulimwengu ambao hatari na hasara ya wokovu ni ya siku chache, imeshikamana na heshima na baraka nyingi. Hiyo wachungaji wahubiri kwa sehemu kubwa naona hey, utakufa njaa mjini hapa. Kila ninaye mmoja mhubiri anakuambia unayosema Mbarikiwa ni kweli, lakini tutalipaje bili za umeme? Tutalipaje nyumba za mafuta? Tutalipaje? Lazima tufike mahala tuamue tujichanganye ili mambo yaende. Ila wewe sijui tu, lakini wewe unayosema ni kweli. Sasa waumini muko huko nasubiri baraka. Hey, Mungu nitendee, Mungu niponye. Kwani ujiulizi kwa nini umeingia kwenye ugonjwa? Wokovu hujaushika vizuri. Kazi ya wokovu ni kukukinga usiingie kwenye tatizo, na hata ungeingia kulitoa hilo tatizo bila kusubiri nani aje aweke mkono. Maana ya kuokoka ya kwanza, maana ya kuokoka ni kupona. Mbili, kuokoka lazima kubadilishe njia na tabia zako, kubadilishe. Kuokoka ni kwanza kuishi tofauti na ulivyokuwa unaishi. Kuokoka, kwa sababu tunaokoka, tunaacha mambo yaliyokuwa yanapelekea tuaibike, yaliyokuwa yanapeleka tuharibu, yaliyokuwa yanapeleka tuumize wengine, ambapo wale wanaponungunika ile laana inaturudia. Tunaanza kuuma vidonda vya tumbo, tunaanza kuuma macho, tunaanza kuuma meno, tunaanza kuuma mwili mzima, kwa sababu ni laana ya watu fulani wanaonungunika kwa kuwa umewaumiza, kwa wewe kujihisi hujajiona, hujielewi, ni ubinadamu, ni kawaida. Kwa hiyo tunaokoka, tunayaweza kuyaacha matendo yote mabaya yanayoumiza wengine na kutenda mema yote yanayoleta tija kwetu na kwa watu wengine. Huko ndo kuokoka, kuacha makundi, marafiki, uvaaji wote mbaya, ni kugeuka. Ngoja nikusome maandiko. Ngoja nikusome maandiko kwa sababu nataka nisitumie muda mrefu sana. Paulo hapa anasema katika mstari wa 19 point iko mstari wa 19 20. Anasema, kwa hiyo Mfalme Agripa, sikuyaacha yale maono ya mbinguni, bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Kutubu lazima Yaani unaposema nimetubu, manake nimefanya U-turn, nimeacha niliyokuwa nafanya, nimeacha makundi niliyokuwa nayo, nimeachana na marafiki niliyokuwa nao, nimeachana na mazingira niliyokuwa nayo, nimeachana na uvaaji niliyokuwa navaa. Kuokoka ni kufanya U-turn, wapate kutenda matendo yanayopatana na kutubu kwao, yanayopatana na kutubu kwao. Kuna matendo ambayo huwa yanaonyesha umetubu. Kutubu, ndio maana nimeandika kitabu cha kutubu kinachosema kutubu ni zaidi ya kusema nisamehe, kugaragara chini, kujipendekeza kwa zawadi. Kutubu ni kufanya kinyume cha ulivyokuwa unafanya. Hata wewe kama kuna mtu ulimpiga jana na kofi, alafu leo unasema nimetubu, nampiga tena. Au ulimkanyaga unasema nimetubu nisamehe, unamkanyaga tena. Hata wewe unajua haujatubu. Kutubu ni kuacha ulichokuwa unakifanya, kuangalia haya, mimi sasa nimeokoka, kabla nilikuwa nafanya nini? Au wasiookoka wanavaeje, wanakulaje, wanaishije, wanaongeaje, wanapatikana mazingira gani? Wakorinto 5, wa pili 5 mstari wa 17 anasema hata mstari wa 16, hata wa 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita, tazama yamekuwa ni mapya. Ya kale yakiwemo magonjwa ya kale, ukiokoka lazima yasiwe juu yako, sio uanze tena kuzunguka kwenda kwa mtume, kwa nabii, kwa nani akuombee. Ya kale magonjwa yatoke kwa kule kusema nimepona, nimeokoka, nimetoka kwenye laana. Biblia katika Galatia inasema Yesu alifanyika laana kwa ajili yetu. Baada ya hapo hakuna sababu ya kuvunjiwa laana tena. Ule wokovu unaokuwa nao ndo unaokuwa umebeba zile laana zako, huzuni yako, maumivu yako. Hicho tu ni moja ya kipimo cha wokovu. Ya kale yamepita, matendo, uvaaji wa kale, namna za kuongea ulizo. Kuokoka kulikuwa ni kitu kinacholeta mshindo moja kwa moja. Mtu ukimwangalia unasema huyu kaokoka. Lakini sasa hivi we yameanzishwa na makanisa, anasema uwe huru kuvaa vyovyote, kuishi vyovyote, njoo kanisani, sisi tumeokoka. Anasema kwa nini namna na sehemu kubwa wahuni ndio wanaovuma na wanadamu hamuna uwezo na utashi wa kupima mwenyewe. Tunaokoka ni tunaacha mambo yenye hasara, hata kama watu watakushangilia leo au kesho, yenye hatari. Lakini pia ni moja watu tunakuwa na heshima yenye mshindo na uzito, kwamba tunavyo vingi au tunavyo vichache, kwamba tuna watu wengi au wachache. Mimi naamini, mimi Mbarikiwa ni mmoja kati ya wahubiri wanaoheshimika zaidi Tanzania na duniani. Na waumini na wafuasi na watu tulio nao ni moja wa waumini walio na picha halisi ya wokovu duniani Tanzania. Na kwa sababu hiyo, iwe ni matajiri sana, iwe tuna vitu au hatuna vitu, tunaheshimika sana. Tunaheshimika sana. Sasa tena nimalizie mahali, nimalizie hapa uweze kufahamu wokovu, wokovu, wokovu. Ona unavyozungumziwa katika wa Petro wa kwanza sura 3 mstari wa kwanza sema, kadhalika ninyi wake watini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Kujipamba kwenu kusiwe kwa kujirembaremba, kujipamba kwa nje, lipustiki, shedo, nywele za bandia, nguo za thamani, vifupi vimechora, vichupi vinaonekana. Bwana nampenda Yesu, nimeokoka. Amna, sikia maandiko, sikia maandiko, sikia maandiko. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kwa kusuka nywele, kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole, utulivu, iliyo na ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Hii hata pamoja na wanaume, vitoto safi kinavaa suruali yoyote, kinaongea lolote, Kinapatikana popote mpendwa. Wokovu ni kanuni na maeneo maalum ya kupatikana, yaani ni kazi inayozalisha tu na kanisani kwenye maombi. Kasoma kina Samueli walikaa, walilala hekaluni. Kasoma kina Yesu anasema imenipasa kuwemo nyumbani mwa baba yangu kila siku. Anasema wanaomlilia ni mwaminifu kwa wanaomlilia Baba mchana, wanaomlilia. Jiulize, unalia wewe? Unaombaga usiku na mchana? Sikisoma hii Luka 18. Unaliaga wewe usiku na mchana, usiku na mchana. Huo ndo wokovu huo. Nikusomee Luka 18 hapa, nikusomee Luka 18 hapa, 18 hapa mstari wa 6. Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mwaminifu kwao. Naye ni mwaminifu kwao, hata wapatia haki. Huo ndo wokovu. Wokovu hautupi nafasi ya kuzurura mitaani, hautupi nafasi ya kuvaa kila nguo. Inatupa kuvaa nguo ambayo kwa namna yoyote, mtu yoyote wa aina yoyote, ofisi yoyote, maeneo sio msibani, unavaa kitenge kwa sababu kule unaogopa kuzini na marehemu bila shaka. Kwa sababu suruali mnazovaa kina dada, kina mama mnazovaa kwa sehemu kubwa zinaakisi na kuashiria huna nidhamu, huna heshima, na kwa namna moja nyingine una umaraya wa kujijua au kutokujijua. Hivi ndio mnavyosema nene tukana, ngoja huyu tuje tumchukulie hatua. Muje mchukue tu, mimi nakusaidia wewe na kutengenezea heshima wewe. Ninao mabinti waliokuwa navaa unavyovaa, walikosa thamani, walikosa heshima. Walipoanza kuvaa hivi kila mahala shikamoo zinawazunguka na namna zote za kuaminiwa zinawazunguka. Mimi nakupigania wewe, hata kama utahangaika vyovyote tunavyoweza kuhangaika, huyu jamaa tumkomeshe na dharau, anajiona. Hangaika utakavyohangaika, mimi nakusaidia wewe. Yesu alimuua wakati anawasaidia wao. Watu wa Mungu wengi walipata shida, walifungwa, waliteswa wakati wanahangaikia watu wapate na heshima unayoitafuta. Haiko humo, haiko huko. Haiko huko. Wokovu sio huo, wokovu sio huo. Ndio maana huo umeambatana vichomi, vidonda vya tumbo, magonjwa ya hapa na pale imo. Ndio maana wewe kaangalie kwa sehemu kubwa wanaokaa mapepo ni wanawake, na hasa wanaokuwa na minywele ya bandia na wale ambao wanakuwa wamevaa visuruali. Mimi nasemaga, mimi ni mchungaji, njoo na mapepo ya aina yoyote, naweza nisikemee usianguke kwa namna yoyote. Nakwambia tuvaa vizuri, kaaga kanisani. Pepo la aina yoyote, kama ilikuwa inasababisha ugonjwa, inasababisha kichwa kuuma, inasababisha tumbo kuuma, inasababisha matatizo wakati wa hedhi, na linaondoka lenyewe, linaondoka lenyewe, kwa sababu kuokoka ni kubadilisha ulivyokuwa unaishi. Ndio kuokoka. Hivi viini macho tu vinavyofanyika hivi. Nenda sasa kahudhurie kanisa lote, wanaoombea ombea, kaangalia afya zao, wagonjwa kweli kweli, wagonjwa sana. Wokovu ni kanuni. Soma hapa Luka 21 mstari wa 37. Basi kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni na usiku huenda kulala katika mlima uitwao wa Mizeituni. Huo ndio wokovu. Huo ndio wokovu. Mchana aidha kama unahubiri, unafundisha, unafanya kazi, usiku patikana mahali pa ibada. Ni kazi, maombi, kazi, maombi na mwenendo ulionyoka. Muda hautoshi, ningekusomea akina Esther. Watu walijiremba, wanaenda kwa mfalme. Yeye Esther alikwenda na sura yake na vile vitu tu ambavyo vile alivyo, bila mapochopocho, bila No, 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 unajichosha tu my dear. Nimesikwambia hivi, hebu uje kanisani, njoo kanisani, angalia picha za walio kanisani, hebu jifanishe, angalia heshima walio nayo, angalia wanavyopendwa. Kuna mabinti mnatamani kuolewa, njoo kanisani hapa, mabinti wako chungu nzima, wanaume wa kuwaoa ni maelfu kwa mamia. Wanasema ukioa mwanamke pale kwa Mbarikiwa Kikosi Kazi, huyo mwanamke kwa vyote vile umeoa yuko salama sana, na hata kwa vichomi kwa namna yoyote. Mabinti mnasemaga bahati kuolewa. Mimi nina mabinti ambao kwa sehemu kubwa wanaona mwanaume anayeweza kuwaoa ndiye aliye na bahati, ndiye aliye na bahati. Kuna wokovu, mtu wa Mungu, kuna wokovu. Wokovu sio huo. Mimi kwa ufahamu wangu, kwa maarifa yangu, kwa nilivyofahamu, kwa sababu niliona kipande cha wokovu.
Niliona kipande cha wokovu na nakiishi na nakipigia kelele na natafuta kila njia kiwafikie watu, kwa sababu hicho hata kama huna mdhamini, huna mfadhili, huna wa kukusaidia, hicho peke yake kitakuwa ni mfadhili, kitakutosheleza, kitakuongoza. Sio unasema nimeokoka mimi, nimeitwa, uogi hata kuoga, ufui nguo za ndani, kitando na kiacha ovyo, vyakula vichafu, vyombo vichafu. Hapana, wokovu unakunidhamisha, unakuadilisha, unakuadibisha, unakuwajibisha. Ni kitu ambacho kinakunyosha tu. Mtu yoyote hawi na mashaka juu ya wokovu ulionao. Ndio maana sisi hapa ukija kwa majirani hatujaribu kupandikiza chuki za kwamba hawa ni wabaya, wanawapigia makelele, sio wanafanyaje. Majirani zetu wanasema hamna, hawa tunawatamani, tunaona ni wema, wamekuwa na tija, wamekuwa baraka. Nikwambie nini? Nikwambie wokovu uko na una faida kuliko mali za aina yoyote unazoweza kujua. Tunakuwa na mali chache pamoja na mapendano. Mpendwa, ni zaidi ya chochote utakachotamani kuja kuwa nacho. Mimi jibu langu kwa sehemu, wokovu uliopo sasa sio ule wa zamani. Huu sio wokovu, ni hata wokovu wengi mnaoishi sasa, hata taarifa za wokovu hamnazo. Mnaambiwa tu mbinguni, baraka mbinguni, mbinguni. Angalia walioenda waziwazi ni akina Elia. Biblia inasema pate kujitwalia kanisa tukufu lisio na ila wala kunyanzi wala lolote katika hilo. Wewe jiangalie huko mnakoambiana mbinguni, mnaenda mbinguni, hamna kunyanzi, hamna wa, hamna ila, ni watakatifu wakamilifu, hamna mfumo staili ya wokovu uliopo sasa. Hata likitokea lihubiri ni kama lina kazi ya wokovu, nakuta lina njaa nalo linaangalia zaidi mifuko ya watu, lenyewe litakulaje, litaishije vizuri. Utakuta lenyewe tajiri, lina ukwasi, waumini mashikini. Sikia wakati mwingine majibu kwamba ni lazima mhubiri awe tajiri kwa sababu wote walikuwaga matajiri. Sasa mbona Yesu na waliotangulia wakuwaga matajiri? Hata walipopata vitu viliwezesha watu wengine, walau uwezo ukiingia pale alikuwa haonekani nani ni wa juu, nani bora. Sisi mbona sisi tuna Biblia gani? Sikia mhubiri anakuambia lazima mtu awe tajiri, yani kiongozi awe tajiri. Mimi najua mchungaji mwema hutoa uhai. Fika mtu anatoa uhai ujue katoa vyote kwa ajili ya kondoo. Lakini sasa ndio hiyo watu utakayesikia mtu mbinguni, mbinguni, utakatifu, jitakaseni, utakuta lenyewe linajipigania. Hao watu wanashindwa kujitakaza kwa sababu wanatafuta hela wakuletee wewe michango, ndio wanajikuta wakienda huko lazima wakacheze rafu ili walau waje na kitu wapunguze buguza za wewe na katibu wako na lizera ya kanisa. Utafikiri mmetoka tumbo mmoja wote kuumiza mioyo ya watu ili wakulishe wewe, alafu baadaye wapeporojo mbinguni, mbinguni, mbinguni. Wokovu ni kitu kinachoonekana kwenye maisha haya, faida zake zinaonekana kwenye maisha haya, baraka yake inaonekana kwenye maisha haya, maana yake inaonekana kwenye maisha haya na hatimaye baada ya maisha haya. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja, naye ni heri yule atakayeteswa, atakayefungwa, ama kwa nadra aweza kuuawa, tangu sasa apate kupumzika baada ya taabu zake. Maranatha.